Imesalia takriban mwezi mmoja kesi inayomwandama Rais Uhuru Kenyatta ing'oe nanga katika mahakama ya uhalifu ICC huko The Hague, Uholanzi.
My names are Uhuru Muigai Kenyatta.
Rais Kenyatta anakabiliwa na tuhuma za mauaji, unajisi, ufurushaji wa watu, mateso na vitendo vingine vya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Hata hivyo, waziri wa mashauri ya kigeni Amina Mohamed amepasua mbarika kuhusu swala la Rais Kenyatta kufika katika mahakama ya ICC tarehe 12 mwezi ujao kufunguliwa rasmi mashtaka.
As you know, he has cooperated fully with the court up until now. Are the circumstances different? Absolutely, totally, completely different. Before, he wasn't the head of state of the Republic. Today, he is the head of state of the Republic. It's going to be the first time that a serving head is brought before any court of any kind, not just here, but anywhere in the world.
Marais na viongozi wa mataifa ya bara Afrika wanatarajiwa kukongamana kwa kikao maalum mjini Addis Ababa, Ethiopia mwishoni mwa juma, na hoja kuu itakayojadiliwa ni uhusiano wa bara Afrika na mahakama ya ICC. Baadhi ya marais wamelalama kuwa mahakama ya ICC inajihusisha na maswala ya siasa, huku wengine wakimshinikiza Rais Kenyatta kususia vikao hivyo, swala ambalo Waziri Mohamed aligusia.
And I could challenge you to tell me in what place on earth a serving president has been brought before any court of justice. In most cases, in fact, in the more countries that are considered more advanced than ours, it's clear that presidents are not held before courts, and that in many cases, the courts have to wait for their day after the president leaves office. That has been true for many presidents in the North.
Rais Kenyatta amewasilisha ombi kwa jopo la majaji litakaloshughulikia kesi inayomkabili likiongozwa na Jaji Kuniko Ozaki na kutaka aruhusiwe kutohudhuria vikao vya mahakama na badala yake awakilishwe na jopo la mawakili wake linaloongozwa na Stephen Kay.
I'm Stephen Kay of Queen's Counsel representing Mr. Uhuru Kenyatta.
Aidha, Rais Kenyatta ameomba mahakama imruhusu ahudhurie tu kikao cha ufunguzi, kile cha kufunga na siku ya kutoa hukumu, na vikao vingine aruhusiwe kuhudhuria kupitia mtandao akiwa hapa jijini Nairobi ili aweze kushughulikia majukumu yake ya kuliongoza taifa.
Because we have to do two things. We have to do what we are doing at the court right now, but there is also a duty to this country, a duty to the country that elected the president, that he should govern. So there is a need to balance those two very important priorities and to balance them properly so that none of them is affected, at least unfairly.
Katika kikao maalum cha marais na viongozi wa bara Afrika, swala la mataifa ya Afrika kujiondoa kutoka kwa mkataba wa Roma ulioasisi mahakama ya ICC linatarajiwa kupewa kipaumbele. Hata hivyo, serikali imekanusha dhana kuwa imeshinikiza hoja hiyo kama njia ya kuisambaratisha mahakama ya ICC. Rais Kenyatta aliyekutana hii leo na balozi wa Marekani humu nchini Robert Godec anatarajiwa kusafiri siku ya Jumamosi kuhudhuria kikao hicho cha marais wa bara Afrika na kurejea nchini siku hiyo hiyo, haswa ikizingatiwa kuwa naibu wake William Ruto bado yuko The Hague, Uholanzi, anakohudhuria kesi inayomkabili. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.